Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utachezwa Agosti 20, 2023 katika uwanja wa Uhuru uliopo mkoani Dar es Salaam majira ya saa 10 jioni, ambapo tunaona kwa upande mwingine mchezo huu unakwenda kuvikutanisha vilabu ambavyo vimeweza kufanya vizuri katika mechi zao za kwanza katika msimu wa mwaka 2023 2024. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba Sports Club wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mchezo wa kwanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar. Basi Simba walishinda 4-2 na kuweza kuondoka na alama tatu ugenini. Lakini Simba Sports Club wanakwenda kukutana na Dodoma Jiji Football Club ambao kwa upande mwingine wao wamecheza mchezo mmoja na kuweza kushinda goli 2-1. Kwa hiyo tunaona Dodoma Jiji wao wapo katika nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo huu tunaona head to head, timu hizi zimekutana mara saba katika michuano tofauti. Katika mara saba hizi ambazo Simba sambamba na Dodoma Jiji wameweza kukutana, basi Simba ameshinda mara zote, huku Dodoma Jiji haijawahi kutoa sare wala kupata ushindi mbele ya Simba Sports Club. Kwa upande mwingine, mara ya mwisho kukutana timu hizi ziliweza kukutana katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao ulichezwa tarehe 22 ya mwezi wa kwanza 2023, mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023, na mchezo huu uliweza kumalizika kwa Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na mchezaji Jean Othos Baleke. Ni bao lake la kwanza ambalo aliweza kulifunga akisajiliwa na Wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo la usajili msimu uliomalizika. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Baleke anakwenda kuwafesi ama kuwakutana na Dodoma Jiji kwa mara nyingine tena. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya Dodoma Jiji Football Club, hebu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi? Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira ameweza kukitangaza kikosi chake ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Kama kawaida, mfumo ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Ali Salim Totoro. Kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Kapombe, huku namba 3 atakwenda kuanza Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 atakwenda kuanza mchezaji Che Malone Fondoh na namba 5 ni Kennedy Juma. Kwa upande wa viungo wawili wa juu, namba 6 atakwenda kuanza Mwamba Fabrice Luamba Ngoma, huku namba 8 wake ambaye atacheza kama box to box midfielder basi atakwenda kuanza Mzamiru Yasin Selemba. Na viungo watatu wa juu washambuliaji, nambari 11 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis, na namba 10 atakwenda kuanza mwamba mwenyewe Clatous Chota Chama Triple C, na namba 11 atakwenda kuanza Willy Essomba Onana, miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine wameweza kuanza ligi vizuri akianza kwa kufunga goli. Lakini kwa upande wa namba 9 mshambuliaji atakwenda kuanza mwamba mwenyewe Jean Othos Baleke, mchezaji ambaye kwa upande mwingine mchezo wake wa kwanza katika ligi kuu ya NBC kwa mara ya kwanza alifunga goli dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo Baleke anakwenda kusimamishwa tena kama standing striker katika mchezo huu dhidi ya Dodoma Jiji. E bwana, kwa booster hii kwa kikosi hiki, nenda eneo la comment kwa tuambie, je, kikosi chekundu wa Msimbazi kitaibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.